Hodi.
Oh, karibu.
Asante, asante. Naona unavitengeneza tengeneza hapo.
Eh? Tengeneza tengeneza hapo.
Sawa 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 sawa. Nashukuru sana. Sawa sawa. Nasa. Haya, kwema hapa?
Hapa kwema, sijui uko tokako.
Nitokako mimi namshukuru sana Mungu. Salamu salimini.
Karibu kae mkekani.
Ah, hivi hivi wima. Kuna cha kukaa tena? Leo ndo nimekuja rasmi tuongee.
Kuongea na mimi kuhusu nini?
Ina maana wewe hujui kilichonileta hapa? Kweli?
Mwenzio mzee Lulo katoka hapa sasa hivi.
Ah, Mama Nusra, sio hivyo. Ina maana yeye ameshawahi?
Wala hajawahi chochote.
Sio hivyo Mama Nusra. Sio hivyo kabisa. We na mimi tena.
Jamani, hivi nyi wazee niongee lugha gani ili mimi mnielewe? Nimesema haitawezekana.
Kwa nini ishindikane? Kwa nini? Eh? Kwa nini ishindikane? Ina maana ndo kisha kuja hapa Lulo katiatia fitina fitina zake ili yeye afanikishe, si ndio?
Hajatia fitina, hajatia chochote, ila nimesema hapa haitawezekana, yani haiwezekani kabisa.
Mama Husna, naomba nisikilize kwa makini. Nadhani unanijua vizuri sana mimi hapa kijijini. Kwanza niangalie nilivyo. Nani nilivyo? Unaniona nilivyo? Kumgeuza mimi mtu nyoka sichelewi. Si kazi ngumu kwangu. Ukinikera tu mimi nakugeuza nyoka. Na hivyo namwendea Lulo huko nyumbani kwake.
Sasa nakwambiaje? Kabla hujaondoka. Sikuogopi wewe wala simwogopi mjinga mwenzio Lulo. Kwa taarifa yenu hapa hampati kitu, hapa haitowezekana. Kwenda mwana kwenda.
Eh? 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 Sawa mama. Nimekusikia.
Wewe naomba uondoke.
Sasa
naomba uondoke. Mbavu. Waoneni hao wajinga wajinga wenzenu huko mtaani, sio mimi.
Shikamoo.
Hivi watoto mimi mnanitafuta nini hasa?
Tunakutafuta nini sisi? Mbona unakuwa hivyo mamangu?
Kwa nini mnapenda sana kumsumbua mwanangu?
Mama, mimi simsumbui Nusura, bali mimi nampenda Nusura, nampenda kabisa mamangu.
Koma, tena wewe ukome kuniita mimi mama. Hivi nikikukata hicho kichwa chako utanilaumu?
Hapana mama, na kwa nini unikate kichwa?
Hizo kauli zako za kuniambia unampenda mwanangu mimi zinanikera. Na sipendi nisikie huko unaniambia mimi kwamba unampenda mwanangu.
Lakini mama, hivi huoni kama unazinyanyasa nafsi zetu?
Koma kuniita mama. Kama hey, inuka upesi. Inuka kabla hujanituma nifanye kitu kingine. Haya, niambie nafsi ya nani na nani mimi nainyanyasa?
Kiukweli kabisa unazinyanyasa nafsi ya kwangu mimi pamoja na Nusura. Sisi wenyewe tumependana mama yangu.
Wewe mtoto, wewe sitaki nisikie hizo kauli zako. Alafu unajua unanitafutia dhambi kwa Mungu. Unaelewa kama unanitafutia dhambi kwa Mungu? Sitaki kuniongezea dhambi kwa Mungu. Umenielewa? Alafu usinitafutie dhambi za makusudi. Najitahidi kupunguza dhambi zangu kwa Mungu wangu, wewe unanilazimisha niziongeze. Sasa nakwambiaje? Leo ni siku yako ya bahati, tena iwe siku yako ya mwanzo na mwisho kumfuatilia mwanangu. Siku nikikuona nitavigawanya gawanya hivi viungo vyako na hii shingo yako hii. Alafu baba yako ataitafuta serikali iko wapi? Mbwa wewe. Sasa fanya ushenzi uone.
Lakini mimi nishakwambia kwamba Nusra wewe ni mkeo. Umenielewa? Halafu wewe ni mwanangu wa pekee. Mimi sitaki uwe na mawazo sana kiasi hicho.
Furaha yangu baba mimi ni kuona Nusura na si vinginevyo mbona.
Yule ni mkeo mwanangu, hebu nielewe. Umenielewa? Yaani vinginevyo ninachokwambia kwamba yani nitatembeza mapanga kijiji kizima hiki kwa ajili ya kosa la mtu huyu. Mtu mmoja.
Baba, Nusura amenitamkia kwa mdomo wake yeye mwenyewe Anasema eti mimi hanitaki, ana shida na mimi. Jamani kweli huyu Nusura?
Nimeshakwambia kabisa yule ni mke wako wa pekee. Na wala si vinginevyo.
Kama vipi baba? Mi bora nife, lakini sio kumkosa Nusura kwa kweli.
Usiseme namna hiyo. Yaani mwanangu unasema usiseme namna hiyo. Umeelewa? Hivi kijiji kizima hiki si wanajua kwamba Nusura unampenda?
Wanajua, lakini sijui wenyewe wanachofikiria.
Sasa kwa nini wao usikufanye mpango ukampata Nusura? Sasa unajua nguvu ya umoja, nguvu ya kijiji siku zote huwa ni mmoja, na umoja ni kushirikiana.
Lakini mimi sioni ushirikiano. Ila mimi baba. Kama vipi? Bora nife.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, sio hivyo. Mimi namwendea huko kwa maana nimeshachoka kubebeza kila siku.
Baba, Usiende kwanza huko.
nini? Kwa nini?
Wametoka hapo kwao.
Bahati yao. Yaani vinginevyo leo ilikuwa ama zao ama zangu. Haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa. Nimechoka kubembeza mtu mmoja kila siku nimbembeza wao kama kina nani lakini. Na mimi nasema hivi, yule Nusra nikimkuta siku njiani, namkamata, napiga kamba miguuni, napiga kamba nani mikononi, alafu nakuletea undani. Alafu nione mama yake aje hapa.
Hapo utakuwa umefanya vizuri kweli. Hawezi kuchanganya changanya mtu mmoja.
Nusra! We Nusra!
Mwambia zuri lolote mama, nimemwambia uniache na maisha yangu.
Unandanganya, umemwambia nini Klesa?
Sikumwambia zuri lolote mama.
Unajua mimi usiniletee upuuzi wako. Mimi sio mpuuzi kama wewe. Mimi nina msimamo wangu wa maisha na kila mtu anajua nina msimamo na mimi najua nina msimamo wangu. Mnanielewa wewe? Ili nini?
Shoka.
Kazi yake nini?
Kukatia kuni.
Sasa ili badala ya kupasua kuni nitakupasua pasua wewe ili we mfano na hao wajinga wajinga wanaokufatafata hao wafatie wao. Unanielewa? Sitaki upuuzi.
Baba, mama Nusura ametaka kunikatakata mashoka hapo njiani, ametaka kunitawanya tawanya mimi ujue.
Sasa hataki kukata mapanga, umemfanya nini?
Eti tu sababu nimemwambia kwamba mimi nampenda mwanae.
Sasa kumwambia hivyo tu unampenda mwanae ndo akukata na mashoka kweli?
Ndio.
Sasa mwanamke utakuwa mjinga sana kumbe. Upumbavu huo. Wewe umeongea na mwanawe, yeye inauma nini? Alitaka ongee na wewe? Uongee na yeye?
Mimi hata sijui baba, mimi hata sijui.
Kwani mlikutana wapi?
Tumekutana hapa njiani hapa katikati. Mimi si nilikuwa nimetokea kwake kule kuongea na mtoto wake Nusura.
Ehe, sasa hapo hapo umeonana na Nusura?
Ndio.
Umeongea naye?
Baba, mimi nimeongea na Nusura.
Anasemaje?
Lakini baba, mimi nikimkosa Nusura kweli nikichukua uamuzi wa kujua nitakuwa nimekosea.
Huja nijibu swali langu, naomba unijibu swali langu.
Baba, inaonyesha mimi Nusura hanipendi. Nusura mimi hanipendi, Nusura anamtaka Mwaki baba. Na unavyofahamu mwanao mimi nampenda sana Nusura baba yangu. Sasa mimi nikimkosa Nusura mimi kuna sababu gani ya kuishi? Mimi si bora nife tu.
Sio swala la kulia hilo. Sio swala la kulia. Wewe si unanifahamu vizuri mimi?
Ndio.
Unanifahamu vizuri eh?
Ndio.
Sasa nitachokifanya mimi kitu kimoja. Ndani mwao mimi nitamwaga siafu, nitamwaga nge. Na nje ya nyumba yao nitamwaga simba, nitamwaga fisi. Nje hapalaliki, ndani hapalaliki, nje hapatokeki.
Baba, najua wewe ndio tumaini langu la mwisho.
Najua hilo.
Na wewe ndio nakutegemea mimi unifanye mpango ni muoe Nusura baba. Mimi nikimkosa Nusura.
Tuliza moyo wako. Nusura utamuoa. Nusura utamuoa. Tuliza moyo wako. Sawa?
Sawa baba.
Haya, tuliza moyo wako. Naomba nisikilize. Mwanangu kama akifa na wewe utakuwa msukule wangu.
Kwa nimefanya nini mzee?
Kwa nini wewe hutaki tuelewane?
Sikuelewi nini mzee Mteti?
Wewe mimi baba mkwe wako wewe. Wewe mbona siku zote hutaki tuelewane na mimi? Mjukuu wa Nyanchanya. Kwa nini?
Mimi sitaki kuolewa na mtu yote katika hichi kijiji.
Unajua unanivunjia heshima sana mimi. Unanikosea adabu sana mimi. Na laiti singekuwa kwa wewe mwanangu anakupenda. Mimi wewe ningekugeuza msukule kwa sababu wewe huna adabu. Wewe huna adabu. Unajua we mama yako alitaka kumgeuza kuni, kumchanga kuni mwanangu. Mama yako alitaka kumchanga kuni mwanangu mimi. Lakini mwanangu mimi alishasema kwamba anakupenda sana wewe na yuko tayari kufa kwa sababu ya wewe. Sasa kama atakufa mwanangu, wewe jiandae na wewe kuzikwa.
Lakini mimi nitakuwa sio chanzo.
Sasa mimi sikuui, nitakugeuza nyani, lakini nataka jibu moja. Uko tayari kuolewa na Kilesa au uko tayari kuolewa naye? Nijibu haraka bwana.
Ndio, nimekubali.
Umekubali eh? Sasa kama umekubali, mimi naleta mshenga hapa sasa hivi. Sasa ole wako ukigeuka, kama utageuka wewe, kama utageuka, nitakugeuza nyani mara moja. Sawa? Haya, naleta mshenga. Kilesa. Kilesa.
Naam.
Sasa mwanangu jiandae.
Baba, nijiandae na nini sasa?
Hivi sasa Nusura ni mkeo mtarajiwa.
Ina maana Nusura amekubali kuolewa na mimi baba?
Sasa atakataaje tena? Mbele yangu mimi atakataa, itakuwa maajabu. Maajabu.
Wewe mfahamu Nusura alivyo baba yangu. Nusura mnaweza mkaongea sasa hivi akakubali, alafu baadaye akakataa baba. Nusura mimi siamini kama amekubali kuolewa na mimi.
Hasubutu mbele yangu. Hawezi kusubutu tena. Hawezi kusubutu. Sasa unaingia kwenye ndoa. Ah, mwanangu, katoto kenyewe kamoja. Eh? Halafu tena unyanyasike. Utanyanyasika wewe ni kifa, lakini kama hivi niko hai wewe huwezi kunyanyaswa.
Baba, asante sana.
Ha?
Asante sana babangu. Kweli nimeamini mzazi kama mzazi hapendi kumwona mwanae asifanikiwe.
Ni wajibu wangu.
Baba, nafurahi sana uwepo wako.
Na mimi nafurahi sana kukuona unacheka.
Eh?
Eh.
Wewe msubiri kwanza.
Odi, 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 odi. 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 Hebu sogea hapa tena, afadhali nimekukuta wewe. Mama yako yuko wapi?
Mama hayupo.
Aha. Hivi naomba nikuulize swali. Ulishawahi kumuona mtu akichangwa changwa viungo vyake kama kuku? Nijibu swali langu, sijakwambia mimi ulie wewe.
Hapana.
Na ulishawahi kumuona kuku akichangwa changwa viungo vyake mara baada ya kuchinjwa? Hebu nijibu bwana, tumalizane mimi niondoke haraka mimi.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kulazimisha mimi nichange change viungo vyako kama kuku, si ndio? Si ndio?
Hapana.
Sasa swali langu ni moja. Utaolewa na mwanangu Mwaki au hutaki kuolewa? Na kama hutaki nimkuchange change viungo hapa hapa mimi niondoke.
Ndio, nimekubali.
Umekubali? Kwa roho moja. Sasa ole wako ulete ujanja ujanja wako. Utanitambua kama mimi ni nani. Na siku zote mbuyu huwa utikiswi kwa kidole. Na ukitaka ujue umuhimu wa makalio, moja liote jipu nitakuonyesha. Natoka kwako.
Na mimi natoka kwako. Hivi wewe mzee unanitafuta nini hasa mimi?
Sina ninachotafuta.
Wewe aliyekuambia mimi mwanangu ana shida kuolewa nani?
Ni kweli kwamba mwanao hana shida kuolewa, ila mwanangu ana shida ya kuoa.
Aha. Sasa fanya hivi. Tafuta msichana ambaye ana shida ya kuolewa hapa kijijini ndio umuoze mwanao, sio mwanangu mimi.
Mwanangu amempenda mwanao na ole wako akatae.
Zitanuka damu kijiji hiki, kijiji kitatapaka damu hiki, kijiji kitaoza hiki.
Wewe, mimi wasitishii na mtu kwa mtindo huo. Mimi ndio Zuena mtoto wa mzee Nanchanya, hakuna wa kunitisha katika kijiji hiki mimi.
Hivi kwa nini mwanamke unajifanya shujaa sana katika kijiji hiki?
Rudia tena swali lako.
Kwa nini unajifanya shujaa katika kijiji hiki?
Mimi sio najifanya shujaa, mimi ni shujaa. Kama niliweza kumuokoa baba yangu kutoka katika mdomo wa mamba, nikamuokoa tena kutoka katika mikono ya simba, hiki kijiji hakuna wa kunifanya chochote, awe mwanaume awe mwanamke. Mimi
sasa nasema hivi, ole wako mwanao akatae kuolewa na mwanangu, nitamkatakata vipande. Umeelewa?
Oh, sasa siku nitakayomkuta mwanao amesimama ja mwanangu mimi, yaani ukikuta baadhi ya viungo katika mwili wake vimepungua, usijiulize mara mbili nani amefanya hicho kitendo, jua kwamba mimi nimevipunguza.
Mwaki.
Na baba.
Ah. Kaa chini.
Namba.
Mwanangu, kuwa na uhakika kwamba sasa mke umempata.
Mama we, baba kweli?
Uniamini?
Ni mbona nakuamini baba yangu.
Sasa anza kuwataarifu ndugu, marafiki na jamaa kwamba unaoa na unamuoa Nusra mjukuu wa mzee Nanchanya.
Mama kwi. Yaani baba nikwambie kitu. Yaani furaha kwangu mimi ni kuhakikisha tu yule binti mimi namuoa.
Mbona una wasiwasi wakati nishakwambia kwamba Nusra ndo mkeo tu?
Sawa sasa baba. Nataka nijue hiyo mipango hiyo inaanza lini?
Mipango mwanangu inaanza muda si mrefu. Umeelewa? Na mimi nataka nife nikiwa tayari mwanangu nimeshakuachia nimekuolea mke.
Ambe.
Sasa je.
Mama we. Serulo kafanikisha yake kwa mwanangu mama. Konunga utungu. Konunga utungu Nusra. Konunga utungu mama we. Konunga utungu mama we.
Wewe Nusra. Nusra.
Mimi.
Nani amekukorofisha? Unajua mtoto wa kike huwa asingiziwi mtoto. Lakini nahisi wewe nilibadilishwa hospitalini. Kwa sababu mimi sina damu ya kizembe. Damu imelalalala tu, haielewi, imelalalala tu kila saa umelalalala tu. Nini maana yake? Nani amekukorofisha?
Ni wote mama.
Huyo wote ndio nani?
Mzee Mteti na Mzee Lulo.
Sasa mwanangu, nitakachokifanya, usinilaumu. Nitawafanya kitu kibaya mno mno.
Utafanya nini mama?
Yaani nitakunywa damu ya mtu mbichi asubuhi kweupe.
Wao wameniambia utanigeuza mimi shetani.
Wewe hamna kugeuzwa mtu shetani hapa. Mimi nipo. Yaani natamani ningetoka nikaenda kwa mmoja nikaenda na kwa mwingine nikawapa. Yaani nikaonyesha kwamba mimi ni nani. Subiri nipumzike. Watanijua kama sio leo hata kama ni kesho, mimi ninao. Hamna mtu akukorofisha wewe. Kuwa na amani, furahi, hamna kukaa kinyonge nyonge hapa. Sawa?
Sawa mama.
Wewe kichaa hiki kijiji, hebu toka huko ndani, nimekuja. Tena ufanye upesi. Hivi nyi wazee, kwa nini mnanifanya mimi nikose amani na mwanangu hapa kijijini? Kwani nyinyi hamnielewi mimi ninavyowaambia? Kwa nini lakini?
Hivi wewe mwanamke, ujue ni mwanamke. Na kwa nini unakuwa hivi? Kwa nini unajifanya mtemi katika kijiji kizima ikiwa mwanamke?
Mimi ndio mwanamke mtemi katika hiki kijiji. Simwogopi mwanaume, simwogopi mwanamke. Na sasa nawaambia hivi, ninyi lengo lenu sikumnyima furaha mtoto wangu mimi. Sasa ninasema hiki kijiji hiki hakitakuwa na furaha kamwe, nitalianzisha mimi.
Sikiza nikwambie, mimi ni mwanamume. Mimi sio kama yule mwanamume mume wako aliyekufa yule. Na mimi nakwambiaje, endelea kugoma mwanao asiolewe na mwanangu, afu kijiji kizima kinawaka moto.
Sasa na moto nitakaowasha mimi, atakayejaribu kuuzima, haki ya Mungu ninasema, haki ya Mungu ninasema.
Nani? Unasemaje na kujua huko? Unasemaje?
Nimesemaje? Achia shoka.
Wewe nini bwana?
Achia shoka.
Utanifanya nini?
Wewe. Wewe wamenishindwa na wenzako ujue, wamenishindwa na wenzako ujue mwanaume wewe. Alafu mimi sikuogopi.
Acha masiara, nimeua sana ndugu yangu.
Umeua sana. Huu moto wameushindwa wanaume wenzio. Mziki wake ni mzito. Sasa njoo nyumbani kwangu. Hiki kichwa hiki kichwa.
Wakati nepi yako bado ninayo ndani.
Tutaona. Tutaona. Tutaona.
Hivi hata mume wake kazani vipi mwanamke mtemi namna hiyo? Hilo penzi wenyewe walikuwa na bimbili sana ama nani mmeleka huyu? Anakubali vipi huyu? Ha! Basi mida yake na mimi nikumbimbiliza huyu. Twanjwa siku nimezima kibatari kaingia ndani kimya, atakuwa na heshima huyo.
Hodi mzee Mteti. Wewe mzee Mteti.
Nani mwenzangu?
Toka nje huku. Hivi wewe mzee, unataka nikukate shingo hii nitenganishe na kiwiliwili au nikukate miguu?
Unasema sijakusikia vizuri.
Usijifanye kiziwi wa muda. Nitenganishe hii shingo, kichwa kule, kiwiliwili kule, au nikukate miguu yako?
Hivyo wewe unawatakia heri wana kijiji wenzio? Unawatakia mema kweli?
Jibu swali langu, usiniulize swali. Alafu anasikiaga kichefuchefu sana ninapouliza swali, badala ya kujibiwa naulizwa swali.
Hivi huyu mwanao hasa ana kitu gani cha kujivunia mpaka asiolewe na kijana wangu? Ana nini?
Alichonacho mwanangu ndio hicho kinachokufanya wewe na mzee Lulo mng'ang'anie vijana wenu wamuoe mtoto wangu mimi.
Sikiliza. Mwanao ameshakomaa sasa, ameshakuwa mkubwa. Kuolewa ni lazima. Lazima aolewe.
Mimi sikatai mwanangu kuolewa. Najua ataolewa, lakini sio na mvulana yote kutoka katika kijiji hiki. Hasa mtoto wako wewe na mtoto wa mzee Lulo. Sasa ninatoa onyo, muache kumsumbua mwanangu.
Na tukishamsumbua?
Kiwiliwili cha mwanao utakifata nyumbani, maana nitakuwa nimeshamtenganisha kichwa na kiwiliwili.
Sikiliza nikwambie, unakokwenda nako wewe sasa, kijiji hiki kitakuwa hakikaliki. Na hakikisha watu hawakai na wanahaba hapa kwenye kijiji. Nusura yake ni mwanao wewe kukubali kuolewa na mwanangu. Basi mtakaa mtanema sana, lakini kwa huko unakokwenda nako mtatafuta pa kukaa katika hiki kijiji. Nasema mimi
katika wanawake ambao huwa hawatishiwagi na hawaogopi kutishiwa, mimi ndio mtoto wa mzee Nanchanya, mjukuu wa Mkonogwashi. Nafikiri babu yangu namjua vizuri sana jinsi alikuwa kwamba ni mtu wa aina gani. Na wewe huna la kufanya hapa katika hiki kijiji cha kuwafanya watu waishi kwa hofu, wasiwe na furaha. Huna wewe. Mbuzi wa hitima iliyoahirishwa.
Sina.
Wewe. Sasa endelea. Endeleeni kunifuatilia. Mtanijua vizuri.
Umechoka eh?
Mtanijua vizuri. Sirudii mara mbili mimi. Zoezi wa kuwachezea chezea wanawake hapa kijijini na pia mwanamke kuchezelewa tu.
Mkono gwashi. Mama Nusra. Mkono gwashi. Utakwenda kukaa juu ya miembe na wenzio. Sio hii hali.
Nusra! Nusra! We Nusra! We nao unavyoita hivyo unisikii? Hebu njoo hapa. Kwanza kabla hujakaa nipe kwanza maji ya kunywa.
Mama. Chumvi imeisha.
Kwa hiyo
nimepika mboga bila chumvi.
Hivi wewe Nusra, kwa nini akili yako haijiongezi? Kwa nini hauwezi kupambanua kwenye kichwa chako wewe?
Sasa mama, ningefanyaje?
Huo mvumo unasikia? Sisi tunakaa karibu na bahari, bahari iko hapa tu. Wewe umeshindwa kuchukua ndoo ukaenda kuchota japo ndoo moja ya maji ya chumvi yale ukaja kupikia mboga. Kwa nini wewe unakuwa mzembe mzembe hivi?
Sasa.
Mimi mama yako niko ngangali. Kwa nini usisome kutoka kwangu?
Nimekosa mama.
Ah, we Nasra bwana, wakati mwingine unakera sana mwanangu. Sana. Sasa fanya hivi. Toka hapa uende kwa mzee Nokolile ukachukue hela yetu, sawa?
Sawa.
Ufanye haraka uende ili uwahi kurudi. Sitaki kutembea tembea usiku, kijiji sasa hivi kimeharibika sana hiki.
Sawa mama.
Haya, nenda kajiandae. Tunashindwa kuiongeza akili yako bwana. Ah.
Mambo vipi?
Poa tu.
Sasa huku unaenda wapi huku mwenzangu?
Wewe inakuhusu nini?
Mimi sijaona kama kuna ubaya wote nikijua unapoenda mwenzangu.
Na kuna uzuri gani kujua mimi nakwenda?
Ah. Sawa. Kumbe wewe mamako anakukomaza uje si ndio? Sasa mimi nishajua wewe unapoenda wapi wewe.
Sasa kumbe ushajua unapoenda wapi. Ina haja gani kuniuliza mimi nakwenda?
Ndio mimi najua. Wewe usienda kulala kwa Kilesa leo wewe.
Iwe nenda kulala kwa Kilesa, nisiende kulala kwa Kilesa, wewe hayakuhusu. Naomba uniache na maisha yangu.
Ina maana kweli unaenda kulala kwa Kilesa mwenzangu eh?
Wewe inakuhusu nini sasa?
Nusura. Ambe mwako bado nakupenda kwa bwana, usifanye hivyo. Nusura. Mama Nusura kwekwe. Kumbe Nusura leo anaenda kulala kwa Kilesa jamani. Kilesa anataka kunizidi mimi, ajione bongera bwana jamani. Mimi naenda kumwambia baba mimi. Naenda kumnongera baba leo bwana, naenda kulala kwa Kilesa Nusura. Wewe nenda tu, baba atakuja kuanzisha mtiti na Kilesa wako huko. Mtakatwa viuno hivyo nyie. Wajifanya najua yule.
Nusura, mambo?
Poa.
Huku unaenda wapi Nusura?
Hebu shika adabu yako wewe.
Nusura, nishikie adabu yangu tena? Yaani kukuuliza unakoenda ndo nimefanya makosa?
Kuna umuhimu gani wewe kujua mimi ninakwenda?
Sawa. Sasa kama nataka nikusindikize Nusura.
Kama naenda kulala kwa mpenzi wangu utanisindikiza?
Hi. Mama, ina maana Nusura haya maneno yana ukweli ndani yake kwamba wewe unaenda kulala kwa Mwaki?
Hata kama naenda kulala kwa Mwaki, cha ajabu kipi?
Nusura. Nusura kweli unaenda kulala kwa Mwaki Nusura kweli?
Bwana, hebu kelele huko.
Ah, Nusura. Nusura, Nusura bana nijibu kweli unaenda kulala kwa Mwaki Nusura, nijibu kweli unaenda kulala kwa Mwaki Nusura.
Ndio naenda kulala kwa Mwaki. Ah, nenda kajinyonge mshenze.
Ina maana Mwaki mimi amenizidi hatua. Kweli mimi Mwaki amenizidi hatua mimi. Ah, no, no, no.
Lakini mbona mwanangu unakuwa na mnyonge tu kila wakati, mnyonge kila wakati. Hivi kwa nini ninachokizungumza mimi babako unakuwa uniamini lakini?
Hivi baba, we mbona unaniona mimi kama mtoto sana?
Kwa nini?
Yule Nusura yule sasa amekubali kuolewa na Kilesa.
Ah, subutu. Haiwezekani haolewi na Kilesa. Yule Nusura ni mwanamke wako wewe, ni mke wako wewe.
Nimekutana na Kilesa leo. Umeona bwana, baada ya kukutana naye ananiambia oh, Nusura Nenda kulala naye leo nyumbani.
Hapana, hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Wewe si unajua mimi babako ni nilivyo?
Mimi nakujua babangu.
Unajua watu wa kijiji hiki hawajanijua kwamba mimi ni mzee Lulo, mjukuu wa mzee Fungo. Ninavyokuwa na hasira zangu. Mimi nikiona hasira nikamata panga na fyeka yeyote yule aliyekuwemo na asiyekuwemo.
Ujue baba, kuna muda mwingine mimi nakukubali kweli, lakini ule ukweli wa moyoni, Nusura nampenda baba, na nikimkosa yule pigo kubwa sana kwangu.
Usiogope, tunaenda huko huko.
Sasa eti amesema kwenye mida ya saa 9 hivi ndo anaelekea huko.
Mimi na wewe tunakwenda majira ya saa 10 na ole wao tusipowakuta itakuwa ni hatari kubwa sana kwao. Hapo sisikii la mnadi swala msikitini wala la mpiga kengele kanisani. Umeelewa? Hilo vurugu nitakao lianzisha pale.
Sasa baba, hapo mimi ni kuingeja ndo la ujanja. Yaani baba wewe ukifika pale, wewe usiangalie huyu nani wala nani. Wewe wagalile mabeto tu, wewe wagalile mabeto.
Sikiliza mwanangu, huu sio moto wa makaratasi apike makanda kawiva. Umeelewa? Huu ni moto wa tipa. Na ukiona dume la nyani limezeeka, jua limekwepa mishale mingi. Hayo mambo madogo. Mwenye mamake ataliegea yule. Oh, basi muoe mwanangu tena bure bila hata senti 5.
Mimi ampenda kukubali babangu nagwe mida mingine. Ambe. Sawa basi sawa.
Haya basi twende na mimi. Twende ndani.
Baba, siwezi, baba, siwezi, siwezi. Siwezi baba.
Sasa uwezi nini?
Baba, siwezi, nishakwambia siwezi kabisa.
Hebu acha upumbavu wako, hebu umeng'ang'ania tu uwezi, uwezi. Sasa uwezi nini?
Baba, mimi siwezi kuishi aliyekuwa anajua kabisa namkosa Nusura baba. Alafu Nusura eti naona kabisa anapotea mimi, anapotea mikononi mwangu. Mimi siwezi baba kuishi bila Nusura, mimi siwezi.
Naomba nisikilize. Kwa mahesabu yangu niliyopiga mimi kutoka kichwani mwangu, nataka niongee na wanakijiji wakamwambie mama Nusura mwanawe amuozeshe.
Baba, baba itawezekana.
Kwa nini lisiwezekane?
Baba, mimi nasema hilo swala litawezekana kwa sababu mimi nimekutana na Mwaki njiani baba.
Alafu
baba, mambo aloniambia mimi Mwaki ananiumiza. Mwaki ameniambia eti mimi nisipoteze muda kwa sababu baba yake mzee Lulo tayari wameshakaa na mama Nusura yetu wamekubaliana Mwaki amuoe Nusura baba. Sasa unaona?
Basi naomba nisikilize, naomba nisikilize.
Tena na kitu kingine alichoniambia mimi Mwaki. Mwaki tena nivimbia mimi, anasema kwamba Nusura anaenda kulala kwao jioni saa 10, Nusura anatoka kwao anaenda kulala kwa kina Mwaki.
Basi leo saa 10 na sisi tunakwenda hapo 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 kwa mama Nusura, mimi nakwenda. Na nikishamkuta tu ole wake, mimi pale nitachokifanya, mimi namwaga nyuki, we usikimbie.
Mimi naomba kitu kimoja baba. We kabla hujaanza kumwaga nyuki kwa mama Nusura, mwaga nyuki kwa mzee Lulo.
Hayo sasa niachie mimi.
Ndio.
Hayo niachie mimi. Haya, nyamaza basi. Nyamaza. Tu hilo tu bwana. Mbona hilo dogo sana?
Mimi naumia baba, mimi naumia. Mimi nitamkosaje Nusura wakati Nusura kwangu mimi?
Najua.
Nusura mimi nampenda.
Hayo mimi nalifahamu. Imeshakuwa mtihani sasa. Lakini tutapambana kwa saa 10. Ngoja nikajiandae. Naenda kujiandaa. Nilikuwa nakutafuta sana wewe. Tena sana nakutafuta kwa udi na uvumba wewe.
Nyumbani kwangu si unakujua, lakini ungekuja mzee mwenzangu.
Unataka idadi ya nyani iongezeke hapa kijijini?
Na wewe unataka idadi ya watu ipungue hapa kijijini?
Uwepo wako sasa unapungua hapa kijijini. Uwepo wako mzee mwenzangu unapungua hapa kijijini hivi sasa.
Na mimi nasema hivi.
Niache niongee. Natoa tahadhari kwako. Mwambie kijana wako aachane na mkwe wangu Nusura. Vinginevyo bana, sitaki matatizo na wewe. Achane naye, achane naye kabisa, achane naye.
Na mimi nasema hivi, mwambie mwanao asimsumbue sumbue mkwe wangu Nusura. Mimi siwezi kukubali mwanao eti amuoe Nusura halafu mwanangu mimi akae anateseka. Hicho kitu mimi nimeshakwambia sikubali.
Sasa wewe unataka kufanyaje?
Nitapangusa pangusa watu kwa masikio hapa kijijini wote.
Sasa afadhali wewe Utampangusa mtoto wangu masikio, utamuua, atakufa, mimi nitamzika, nitalia, nitanyamaza, lakini nitavomfanya wewe mwanao huwezi kusahau katika maisha yako. Mimi mwanao namtia tumbo la mgolo. Baada ya kinyesi anakunywa utumbo. Pwa, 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 pwa.
Sasa unachokitaka wewe kijiji hiki sasa kipungue. Na kitapungua kweli. Mimi siwezi kukubali mwana eti mwana wewe anamuoa Nusra, afu mwanangu mimi anakaa anateseka. Nitapangusa pangusa watu kwa masikio hapa kijijini wote. Napangusa watu masikio tu.
Unajiamini eh?
Sana sana kupita maelezo.
Haya, tutaona.
Tutaona.
Tutaona matokeo yake kama kweli. Tutaona. Wewe unataka kunitisha nani wewe? Wewe unataka kunitisha mimi?
Wewe ndio unanitisha mimi.
Kugeuza nyani.
Sawa sawa. Tunaandikia mate na wino, tunaandikia wino na mate huko.
Nitakugeuza nyani, nitakugeuza nyani. Nitakugeuza nyani.
Tusiandikie wino na mate hapo nini? Wino si wino si na haya. Wewe nini tena? Ni mimi nimetanazi ufue hii ili unge maharage vipi?
Baba ndo basi tena mbona?
Ndo basi ni?
Ndo basi tena mimi nishamkosa Nusura.
Umemkosa kwa misingi gani?
Nusura kanambia katoka kulala kwa Kilesa jamani kweli baba?
Nini? Ndio. Hapana, hapana, haiwezekani. Hapana. Watu wanataka mimi nitembeze mapanga kijiji kizima hiki. Mimi sitaki mwanangu unyanyasike.
Sasa ndio huyo Nusura ukanambia kwa kinywa chake mwenyewe.
Sasa nisikize nikwambie, yule amefundishwa na mama yake sio bure. Maharage yameiva?
Maharage ndio tayari hapa.
Na mimi ninachoomba wewe, haya maharage wala usiyaunge. Unaona? Chukua chungu cha ugali, pika, tule, umeelewa? Alafu tusubiri mvua ishe, twende huko huko.
Ila baba, mimi nataka kushauri kitu. Wewe ukifika pale baba usiulize.
Sasa niulize ya nini mwanangu? Nimekwambia pika ugali tushibe na tutatoka hapa tunaanzia kwa Mzee Mbeti. Yeyote tunakutana naye njiani. Tunafyeka tu mimi nafyeka mapanga bila kujali huyu yumo au hayumo. Umeelewa? Kwa nini wanakunyanyasa sasa mwanangu namna hii?
Kilesa huyo.
Huyu Nusra tena nini lakini huyu Kilesa huyo Kilesa nini? Ha?
Baba bwana ukifika usiulize wewe.
Mimi siulizi huyo Kilesa mwenyewe alikuwa analamba makamasi kwa kutumia ulimi. Mimi nimuogope yule?
Wewe umerudi saa ngapi? Nakuuliza umerudi saa ngapi?
Nimerudi kama nusu saa zilizopita baba.
Sasa nusu saa zilizopita ndio uko peke yako hapa kama ngwengwe la nyani?
Baba, mimi naumia sana. Mimi naniuma baba.
Kinachokuumiza nini?
Moyo. Moyo wangu unaniuma sana.
Huo moyo umeufanya nini mpaka unauma?
Baba, mimi Nusura hanitaki. Tena Nusura leo amesema anaenda kulala kwa Mwaki baba.
Hilo swala halitowezekana. Anaenda kulala kwa Mwaki?
Anaenda kulala kwa Mwaki.
Wapi? Hao wataishia kusimama wima, wanaongea basi sio kulala. Hapalaliki.
Baba, huo ndo ukweli.
Hakuna cha ukweli, wewe niamini mimi baba yako. Ndani hapalaliki. Hey, misiafu minge. Kweli kutalalika humo?
Baba, Nusura mimi hanitaki. Tena hataki hata kunisikia. Yaani hapa nilipo mimi natamani hata nikajinyonge.
Wewe wacha ujinga wako wewe. Huo ujinga huo. Wewe mwanamume mzima unakuwa na mawazo kama hayo kweli? Unakuwa na mawazo kama hayo? Sasa kwa taarifa na nitakupa mimi sasa hivi. Leo tunakwenda huko huko na ndoa inafanyika. Leo kwa vyovyote vile tunakwenda unakwenda kuoa huko.
Kweli baba?
Nakwambia mimi.
Baba. Baba, mimi naomba unisaidie. Naomba unisaidie baba, mimi nampenda sana Nusura baba.
Ni wajibu wangu kukusaidia wewe mwanangu. Sitaki kukuona unakosa raha. Twende tukajiandae.
Baba huyu vipi tena huko mjini ndo kesha sahau tena huko alivyoviahidi vile?
Hamna, ni mambo ya kazi tu yalikuwa yamenitingatinga.
Ah,
Naye kwa napata hata wasiwasi.
Leo mimi hapa nimekuja naomba jibu moja tu. Ninapewa sipewi basi. Sina jibu lingine.
Ehe, hapa sasa itajulikana mbichi na mbivu. Hapa mimi nimefuata mke.
Sasa utampa yule utanipa mimi?
Ah, wewe bwana sikujui. Sikujui. Hapa mimi ndio mwenye mamlaka ya kuchukua mke.
Mnajua utani mwingine sio mzuri. Kweni na adabu basi kidogo wazee wenzangu. Eh? Ninyi mmekuja hapa, mmekuta tumekaa na mgeni. Hamu mjui mgeni katoka wapi? Basi hata salamu imewashinda.
Mgeni anakuhusu wewe, sasa tuhusu nini? Mgeni wa kwako sisi atuhusu nini? Ah, tunaomba jibu bwana.
Sasa huyu bwana anaitwa Manda. Ametokea huko mjini. Yeye ni mwanajeshi. Na mara ya mwisho mimi nilivyoonana naye alikuwa anaita sijui nyota, alikuwa na vile nyota kabisa vinatengenezwa kama vinyota, kimoja cha pili. Sasa hivi sijui anazo ngapi.
Hamna mama, saizi nimeongezwa kidogo cheo. Nimekuwa na nyota tatu.
Tatu eh? Ah, asante. Huyu bwana ndio mchumba wa Nusra.
Ah.
Huyu ndio atakayemuoa Nusra. Wazee wenzangu nikiwaalika kwenye harusi, basi mjue kwamba Nusra anaolewa na huyu bwana.
Karibu baba.
Oh, asante mzee, asante sana.
Habari ya mjini huko?
Safi, vipi mapanga mzee?
Ah, si unajua kijijini lazima tunatembea navyo hivi. Usipotembea navyo unaonekana sio mwanamume.
Ah, ni kweli, ni kweli. Wanaume washoka. Ah, basi sawa mzee.
Karibu sana.
Sisi tupo. Kijana vipi analia?
Ni kosa la
Tahila kidogo msamehe bwana.
Ni kosa la mashemeji yangu.
Ah, sawa sawa.
Okay baba.
Ah, baba karibu.
Ina maana wale wanajeshi wanaoshika bunduki wanaovaga miatu mirefu.
haswa Na wanavaga na manguo fulani na kuaga na mabaka mabaka wale.
Kwani kuna vita?
Ah, hamna mzee. Hebu nikutoe shaka mzee. Hakuna vita yoyote. Mimi nilishtuka kukuona wewe na mwanao ukiwa na kijana wako hapa mnakuja, nikadhani nyinyi ndio mna vita, lakini hakuna vita yoyote.
Huyu mtani wetu.
Hapa tuna amani.
Mtani huyu.
Sawa.
Mtani ujambo.
Kabisa. Asante, karibuni tena.
Kaa salama baba.
Ah, ah. Ah, ah.
Wewe naye babako sikapita huko sasa unakuja kufuta nini? Mfuate baba yako huko.
Ambao wote nzira hii mwemwe yangu.
Toka huko.
Shemeji mjeshi.
Na.
Karibu sana hapa kijijini.
Asante sana ndugu yangu. Haya ndugu yangu eh. Sawa sawa.
Haya karibu.
Asante bwana, karibu na wewe.
Mama yangu mwemwe Nusura mwemwe. Nusura konile mambele ya wanu lelo ni mwemwe. Nino gendago ya lakini moyo wangu wote umlota Nusura yangu mwemwe nene mwemwe. Nusura no basi tena jamani. Baba juhudi zake zote ili mimi nimpate Nusura kaja kuolewa na shemeji mjeshi mama kwe.
Vipi? Mbona kichekesho?
Hawa wazee wamezaa mataira wote wawili. Sasa mimi ni watani wangu sana sana. Basi anga utakuta kila mtu kanatoka na taira lake na mwingine uko na taira lake anakuja hapa. Yanaongea, yanacheka, yanaondoka kwao.
Sasa jamani, Jamani mama.
usiwashangae.
Ina maana mpaka saizi masuala ya utani utani wa makabila ya unaendelea?
Baba huku bado yanawika tena, usikuta hata pakawa na msiba. Utani unaotokea hapo utasema ala, pale pana sherehe, pana msiba.
Naona huyu ilizi kubwa.
Basi ndo maisha yake babu yule. Ndo maisha yake. Na yule mwingine mipanga yake na misiba, basi vile ndo maisha yao vile vile.
Kweli ni mtema wa kijiji.